صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وإياكم والمحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله عز وجل أن يعيذنا وإياكم من عذاب النار، آمين. معاشر الأحبة، أوصيكم بوصية الله عز وجل للأولين والآخرين، ألا وهي التقوى. Nausieni na nafsi yangu kwa wasia Allah azza wa jal kwa wale ambao waliotangulia na wale ambao watakuja, nayo ni wasia ya at-taqwa. At-taqwa ambayo anasema Ali ibn Abi Talib, fahuwa au hiya al-khawf min al-jalil wal-amalu bitanzil wal-isti'dad li yawm ar-rahil wal-qana'atu bil-qalil. Nayo anaisema الرابع خلفاء الراشدين المهديين علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه، ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم، kwamba hii taqwa ni al-khawfu min al-jalil, ni mtu kumwogopa Allah azza wa jal, kufanya ambayo amemwamrisha, kukaa mbali na ambayo amekataza, wal-amalu bitanzil, na kisha mtu yeye kufanya hiyo na kuacha hayo ameifanya kufungamana na yale ambayo ameyateremsha Allah azza wa jal fi Qur'anihi al-aziz na kwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wal-isti'dad li yawm ar-rahil, na mtu kujitayarisha siku ambayo atakutana na Allah azza wa jal aje kumhisabu kwa kila ambacho yeye alikifanya, mimma dhukira anifan. Wal-qana'atu bil-qalil, na mtu kuridhika na yale ambayo Allah azza wa jalla amekupa hata kama ni kidogo. Inna hadhihi taqwa ala tafsir Ali ibn Abi Talib rabi' khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin radiyallahu anhu wa an as-sahabati jami'an. وليعلم المرء أن من هذه العبادات, na basi ajue mja katika hizi ibada ambazo zinafanana sana, hiya as-salah wa as-siyam, ni ibada ya sala na ibada ya funga. Wa awdahu ma qila fi dhalik ma qala Allah azza wa jalla fi kitabih, wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Na yale ambayo inaonyesha kwamba yamefanana sana hii ibada ya funga na ibada ya kusali ni maneno ya Allah azza wa jalla fi surati al-Baqara akisema, wasta'inu, tafuteni usaidizi, bisabri wassalah, katika sabr na as-salah. Qala Mujahid ibn Jabr Abu al-Hajjaj al-Makki, mufassirin min at-tabi'in, min akbar wa ashhar talabati Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma wa ardah, anasema anna as-sabr fi hadhihi al-aya as-siyam, kwamba funga au sabr ambayo imetajwa katika hii aya ambayo ameikusudia Allah azza wa jalla ni mtu kufunga. Walidhalika au minhu qila anna Ramadan shahru as-siyam au shahru sabr, ni hapo ikasemekana kwamba mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kusubiri. Manake mtu anasubiri katika kumtii Allah azza wa jalla, katika yeye kujizuia na yale ambayo ni halali kwake kuanzia tulu'i al-fajr mpaka kuja ghurubi shams, na akajizuia na yeye kusema Na kufanya na kutamka na kuenda na kutamani yale ambayo Allah azza wa jalla amekataza, min tulu'i alfajr ila ghurub ash-shams. Fasummiya Ramadan shahru sabr. Wajhu shabah athani baina alibadatayn alazimatayn, na namna nyingine ya kuangalia hizi ibada mbili ambazo Allah azza wa jalla amezifungamanisha pamoja na ambazo zinafanana sana katika ibada ya mtu kusali na ibada ya kufunga, ni annahuma min ibadatan albadaniyatan la majala au la dakhla lilmali fihi, ni kwamba ni ibada ambazo zinafungamana na kiwiliwili, si ibada ambazo zinafungamana na mtu lazima kuwe na pesa. La, ni kiwiliwili chako wewe. Ukiweza kuswali inakuwa ni wajibu wewe kuswali. Kiwiliwili chako kinakukubali, ni lazima wewe uswali. Kiwiliwili chako kinakukubali wewe uweze kustahamili wewe kufunga, inawajibika wako kufunga. Na kwa vile hizi ibada mbili ni ibadatan badaniyatan mahdha, kwa vile ni ibada ambazo zinafungamana na kiwiliwili, ameweka Allah azza wa jalla ar-rukhsa, ikiwa mtu hatakuweza kuifanya ala almatlub, anaweza kuingia katika rukhsa. Faqad shar'a lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kwa hadith ambayo katika as-sahih, hadithi ya Imran bin Husayn radhiyallahu anhu ardah, akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, salli qa'ima fa in lam tastati' fa qa'ida fa in lam tastati' fa ala jamb. Angalia, kwa sababu ni ibada ambayo ni badania, Allah azza wa jalla analeta ar-rukhsa ikiwa mtu hataweza kuswali akiwa amesimama, aswali akiwa ameketi. Ikiwa hataweza kuswali akiwa ameketi, bali si aswali huku amelala, imma amelala kwa upande ama amelala chali. Na ikiwa hataweza kufanya hivyo, ameamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi mtu huyu ataswali kadhalika. Vile vile Allah azza wa jalla kaweka mtu ambaye anaswali au anasafiri hana makosa ikiwa yeye atapunguza katika swala yake. Anasema Allah azza wa jalla fi Qur'ani, walaysa alaykum junahun idha darabtum fi al-ard an taqsuru min as-salah, na basi hamna makosa ikiwa nyinyi mtapiga safari katika ardhi, nyinyi mkapata kupunguza sala. Vile vile as-siyam, anasema Allah azza wa jalla fi kitabihi fi surati al-Baqara, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Angalia, kwa vile ni ibada ambayo inafanana na saum au inafanana na sala, ni ibada ya kiwiliwili. Ikiwa mtu hataweza kufunga kwa sababu ya safari, ataweza kufunga kwa sababu ya maradhi, Allah azza wa jalla anamwekea, anaweza kuilipiza ile siku kwa siku nyingine. Waqala Allah tabaraka wa taala, waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr. Wajh ashabah athalith, tukiangalia namna ambazo au namna ambavyo hii sala na asiyam zinafanana, ni kwamba ni ibada ambazo ni madhinnati ijabati dua, ni sehemu ambapo Allah azza wa jalla ametuwekea sisi, ikiwa tutamuuliza Allah azza wa jalla katika dua, yeye atatuitikia, sawaan itakuwa katika asala au sawaan itakuwa katika asiyam. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ametuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, amma as-sujud, amma katika as-sujud, fa akthiru min ad-du'a faqaminun an yustajaba lakum. Mtu akiwa katika sujud naye anamuomba Allah azza wa jalla akithirishe katika dua. Faqaminun ay hariyun, huenda na huenda huku ni Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupatia bishara kwamba mtu huyu atakubaliwa dua yake huku yeye akiwa na salih. Wakadhalika li as-saim, vile vile kwa mtu ambaye anafunga vile vile dua yake inakubalika.
Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ambayo imepokewa katika As-Sunan wal Ma'ajim, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu ardah, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la turaddu da'watuhum, kwamba watu watatu dua zao haziregeshwi. Wa minhum, na wale ambao wametajwa ni as-saim hatta yuftir, yule ambaye anafunga hadi wakati ambapo yeye atafungua ile saumu yake, ataivunja ile saumu yake, yeye dua yake inakubalika. Wajhu ash-shabah al-akhir wa tatashabah hadhihi al-ibadat min nawahi kathira, na tukiangalia namna nyingine ambazo zinafanana mtu kufunga na mtu kusali, na ingawaje zinafanana katika nyanja mbalimbali, ni kwamba Allah azza wa jalla ametuwekea na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kwamba ni sehemu ambapo mtu anafaa kukithirisha kusoma Al-Qur'an. Anasema Allah azza wa jalla, wa aqimis salah liduluki ash-shams ila ghasaqi al-layl wa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Anasema Allah azza wa jalla kwamba mtu asimamishe sala kuanzia nyanja za asubuhi mpaka usiku na asome Qur'an ya alfajiri. Inna Qur'an al-fajr kana mashhuda, kuonesha kwamba ile Qur'an mtu anaisoma katika sala ni bora hadi inakuja inashuhudiwa na malaika. Wakadhalika as-siyam, anasema Allah azza wa jalla, shahru ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Anasema Allah azza wa jalla kwamba hii mwezi mtukufu wa Ramadhan ambayo sisi huenda tukaingia hivi makaribuni, anasema Allah azza wa jalla ni mwezi ambao umeshukishwa Qur'an ambayo ni uongozi kwa watu. Nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uongozi wake na katika yeye kutuelekeza, kana yu'ridu ala al-Jibril kull Ramadhan Qur'an kamilan, alikuwa akisoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisoma kwa Jibril Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kamilan fi shahri Ramadhan. Na katika mwaka ambayo alienda akachukuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Ramadhani hiyo ameisoma kwa Jibrili maratain, kuonesha namna ambazo hizi ibada mbili zimefuatana na zimefanana. Basi watu wanafaa kuelekea kama vile vile wanaelekea katika sala, wanaiadhimisha sala, vile vile mtu anajitayarisha kwenda kukutana na Mola wake katika sala, vile vile ajitayarishe ikiwa yeye anaenda kukutana na Allah azza wa jalla katika ibadati saum. Wa inna li salati ala siyami fadila, ile fadhila ambayo iko nayo mtu kusali juu ya kufunga ni kwamba mtu ambaye anasubiri yeye kusali, yeye anahesabiwa yuko katika sala, ilhali yeye bado hajaingia katika sala. Walakin abshiru, ametuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata yule mtu ambaye katika ibada zingine bado hajaingia, huenda akaandikiwa kwamba amefanya jambo hilo. Tumuuliza Allah azza wa jalla an yaj'alana minhum innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi, amin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ameipokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi as-sahih was-sunan kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha kataba alhasanat wasayiat thumma bayyana dhalik. Allah azza wa jalla ameamrisha malaika, ameamrisha kuandikwe alhasanat wasayiat, kisha yeye akatufafanulia namna ambavyo vinaandikwa hivi hasanat wasayiat. Anaendelea akisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faman hamma bihasanatin falam ya'malha, yule ambaye atatamani kufanya khair kisha asiwafikiwe yeye kufanya khair, akatamani kwamba yeye atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, akatamani kwamba yeye atasoma Qur'an Khatma au khatmatain au khatamat kathira, akaazimia, akaekania, akaazimia kwamba yeye atatoa sadaqa katika Ramadhan, akaazimia kwamba yeye na yule mtu ambaye ako na bughdha au ako na shahna baina yake atafanya mbio, atachelea, yeye akafanya islah bainahu wa baina akhihi. Akasema kwamba yeye atawalisha watu ambao wanahitaji, sawaan watakuwa ni wajane au ni aitam au ni fuqara, akahimiza kwamba atafanya hivyo. Falam ya'malha, kisha mtu huyu hakuifanya. Katabaha Allahu lahu indah hasanatan kamila, Allah azza wa jalla humwandikia mtu kama huyu kwa nia ambayo yeye alikuwa anaitamani kwamba amepata hasana kwa ukamilifu. Fa in huwa hamma bidhalik faamilaha, ikiwa mtu huyu atakuwa ameitia nia hiyo, atanuia kufanya khairi, kisha akaja akaitekeleza ile khairi, saddaqat a'maluhu niyah, kwamba ikasadikisha amali zake nia yake, katabaha Allahu lahu indah 10 hasanat ila 700 dhif ila adhafin kathira. Allah azza wa jalla humwandikia yote yale ambayo yeye alikuwa ameyatamani kwamba atayafanya, na kisha akaja akayafanya, atamwandikia mara 10 mpaka mara 700 mpaka ya zaidi ya pale. Waman hamma bisayyi'ah, na yule mtu ambaye atatamani kufanya sayyi'a, maovu, kumasi Allah azza wa jalla, falam ya'malha, kisha akaja hakuifanya ile uovu, hakuifanya, aliona kwamba mimi nitakuja nitamkosea Allah azza wa jalla, ni bora nikae mbali nayo, makhafatan lirabbil alamin, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Allah azza wa jalla vile vile humwandikia kana kwamba amefanya jambo nzuri kikamilifu, hasana kamila. Fa in huwa hamma bidhalik fa'amilaha katabaha Allahu lahu indahu sayyi'atan wahida. Ikiwa labda sheitani akamghuri, labda nafsi yake ikamshinda nguvu, yeye akaja akafanya ile haram, Allah azza wa jalla humwandikia sayyi'atan wahida, kosa moja peke yake. Ma a'zama hukmak ya Allah azza wa jalla, ma a'zama rahmatak ya Allah azza wa jalla. Angalia hukum, rahma ya Allah azza wa jalla. Wewe unatamani kufanya khairi, ikiwa utaifanya na kulipisha ngapi? Wewe unatamani kufanya shari, usipoifanya na kuandikia khairi, na ikiwa utaifanya ni uovu, anakuandikia mara moja. Sisi tutakuwa vipi kama Waislamu tunaenda kusimama kwa Allah azza wa jalla katika hii shahrul azim, shahrul mubarak, huku kuna watu ambao ndani yao wanaazimia kufanya maovu? Huenda Ramadhani ikaingia, mtu anataka kuweka kimada nyumbani, mtu anataka kufanya yale ambayo hajathibiti katika Qur'an na Sunna, mtu anataka ingie Ramadhan huku akaanza shahna, bana watu wale wanafunga kibatil wanafuata mwezi wa huyu, bala wala watu wanafunga kibatil wanafuata mwezi wa wale. Kaifa nastaqbilu Ramadhan an-nawaya at-tayyiba as-saliha, huku sisi tunataka rahma ya Allah azza wa jalla, kisha Allah azza wa jalla tuwafikishie sisi tuweze kufanya hizi amali alkhair kwa yale nia ambayo sisi tulikuwa tunatamani. Fa ya maashara alahibba, tufuate mwenendo wa salaf, wale ambao walikuwa wakisema tuba liman aslaha nafsahu qabla Ramadhan, basi apate bishara njema yule mtu ambaye atasuluhisha nafsi yake kabla Ramadhan, akaisahihisha nia yake, akaiweka azimio kwamba mimi hii Ramadhan ambayo inakuja, hii shahr al-azim al-mubarak ambayo inakuja, mimi ninatamani kufanya khairi kadha wa kadha wa kadha. Kwa hakika Allah azza wa jalla atakuwa shek kuiandikia. Na ikiwa ulikuwa umeazimia kufanya shari, basi aqsir ya baghi al-shar, aqsir, basi jizuie. Allah azza wa jalla vile vile atakuandikia ni hasana. Na ikiwa labda sheitan Atakushinda nguvu ama nafsi itakushinda nguvu na ukaingia katika hiyo maasiya, basi rejea kwa Allah azza wa jal bitauba. Kwa hakika mtu ambaye anarejea kwa Allah azza wa jal kwa tauba, Allah azza wa jal humwandikia ile ambaye ni sayia, anaibadilisha ikakuwa ni hasana, huku yeye akitamani wajha Allah azza wa jal wa thawabah subhanahu wa ta'ala. Fanuslih أنفسنا قبل المجيء رمضان. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منا والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات، أكفي حوائجنا كلها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الشر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم بلغنا رمضان وخلص نوايانا وأحسن نوايانا يا أرحم الراحمين. ثم صلوا وسلموا على نبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم.